Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal fajri wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Sadaqallahu al-azim. Kabla hatujaingia kwenye maudhui yetu, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie, walioazimia safari ya hija Mwenyezi Mungu awatimizie, na ambao hawajenda Mwenyezi Mungu awainulie hatua. Kila anayefanya kheri Mwenyezi Mungu amtakabalie na ampe nia njema. Waliokuwa kwenye masomo Mwenyezi Mungu awajalie masomo yao ni wa kuwakurubisha kwa Mola wao. Wajane Mwenyezi Mungu awape waume wema, na ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, na wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana, na wamezoatana Mwenyezi Mungu awazilainishe nyoyo zao warejeane. Wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue wema, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wa halali, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Maudhui yetu, tumekurubiwa na masiku matukufu. Kweli tuko kwenye miezi mitukufu, lakini pia hii miezi mitukufu kuna siku ambazo kwamba ni tukufu zaidi katika hii miezi mitukufu, na hii ni katika hikma ya Mwenyezi Mungu. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wa ma yasha, Mungu humpa mtakaye na hukipa akitakacho. Wa ila kwa nini afadhilishwe miezi minne kuliko miezi mingine? Kwa nini zifadhilishwe layali al-ashri kushinda masiku mingine? Ni ikhtiyari ya Mwenyezi Mungu. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Ila Muislamu mwenye akili ni yule ambaye kwamba atatazama mambo ambayo kwamba yana khususia na yeye akazipatiliza zile khususia bila ya kutaka itiradh, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini. Na ajabu ya kuwa Muislamu mambo ya kilimwengu haataridhi, lakini mambo yakifungamana na Mwenyezi Mungu huwa ataka kuelewa mengi sana. Subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna alokiumba ila kina kazi yake. Ni mimi na wewe tu kujua kazi yake ni nini au ni ipi au si ipi, lakini hakupatikani kitu kimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikawa kitu kama hichi hakina kazi. Hakuna. Sengine mtu huja akasema kama ni haramu ya nini Mwenyezi Mungu kukiumba? Sasa Mungu yeye ameharamisha, faida ya kuumba ni nini? Tutakwambia wewe hujajua faida yake, hujajua matumizi yake. Ni kama pale wewe uendapo na gari yako petrol station, wajua ile sehemu ya kutiwa mafuta kwenye gari, lakini ukasema bwana ukaangalia na ile sehemu ya mafuta, mbona kumeandikwa diesel hapa? Upande huu ndo diesel, upande huu ni kuwa na hakika bwana usintilie. Sasa hii diesel si utiwa kwenye gari pia? Lakini gari hii haitumiki. Oh, ni kwamba hii inayo ile mahala ilipotumika. Kwa hiyo hakuna kitu kimeumbwa hakina mahala pa kutumika. Ni mimi na wewe kujua hichi chatumika wapi, mahala gani hakitumiki, lakini yeye Mwenyezi Mungu aloumba ajua hichi nimekiumba kwa faida ya kitu fulani. Waweza kukiona kitu wewe ukaona kimeumbwa hakina natija yoyote, lakini yeye aloumba ajua natija yake, ajua ni mahala gani patumika. Sasa mwenye akili ni yule ambaye kwamba ajua kwamba kuna vitu fulani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevihusisha kwa mambo fulani, na mimi vipi nitavipatiliza vitu kama hivi.
Kwa jumla sisi binadamu tumeumbwa tukapewa uhai ili kwa ajili ya uhai. Huu uhai tunaoishi sio malengo yake. Malengo yake ni uhai baada ya huu uhai, ambao uhai wenyewe hauna kukoma. Nikupe mfano. Mtu amekwambia, umeona hii kamba? Akatukua kipande kama namna hii, ni kamba ndefu. Iangalie mpaka mwisho, sema sioni mwisho. Waona sehemu gani? Asema naona tu hapa paka hapa, lakini naona imeendelea, sioni mwisho. Kisha kwenye ile kamba akatia rangi sehemu kama hii, yani sehemu ndogo akatia rangi. Akakwambia hii sehemu hii sio yako wewe, lakini sehemu hii ni kwa ajili ukifanyia kazi sehemu hii ndogo, hii ndogo hiyo na ukifanyia kazi hii kamba yote iliyobakia mpaka ambako huoni. Na ile kamba maana yake si kamba, ni kamba mfano tu, yani maana yake ni utajiri huu mpaka mimi, lakini tu nitaka ufanye kazi kwa muda huu mfupi tu, hii muda iliyotiwa rangi wewe fanyia kazi, huu iliyobakia yote maisha yako ya kustarehe. Kweli kuna mwenye akili atakuwa pata tabu kusema kisha maisha yote marefu haya sina haja tena kufanya kazi, mimi kustarehe tu. Ndio maisha tulivyopangiwa ulimwenguni, mafupi, lakini yale marefu hatuyaoni. Lakini hakika ni haya, ni kamba sehemu fupi imetiwa alama. Haya ndio maisha mafupi. Sehemu iliyobaki huioni mwisho wake, ni ukiifanyia kazi hii sehemu fupi, hii sehemu yote ndefu itakayokubakia itakuwa ni yako wewe tu kustarehe. Lakini katika haya masiku kuna masiku mengine huwa yana overtime payment, yani malipo yake huwa ni ya zaidi. Tutukue mfano, wewe una shida, una haja ya mablagh, pesa fulani, na ni muhimu pesa kama hizi uzipate. Yani mathalan una deni limekukoma hapa, kama wengi tulioko ulimwenguni ni wengi, chembe cha Waswahili hatujuani, huwa hatuelezani tu, lakini wengi, kila mmoja maradhi makubwa siku hizi ni deni. Simuone tajiri ukamwona ule tajiri, lakini lau ungeiwa deni yake wewe ungetamani ule utajiri wake. Dhiki alionayo ile deni ilivyomkoma, afadhali wewe ushukuru. Pengine ikiwa wadaiwa, labda wadaiwa sukari na mtee na mayani, kwisha. Lakini mwendani wako ana madeni, lao akiamuliwa kushikiwa nkushikiwa kila alionacho yeye. Sallallahu salama wal afia. Sasa ukaambiwa bwana, hili deni kuna siku fulani tu ukifanya utaweza kulilipa, ikiwa si lote lakini lengi sana utakuwa umelilipa, na siku zenyewe ni kidogo tu. Na wewe kweli wahitaji kuondosha lile deni, au wahitaji huna deni, wahitaji wewe maana kufanya kazi umefocus kwamba nataka nipate mali kiasi fulani, mali kama haya nikishakuwa nimeyapata, basi insha Allah taala nitakuwa murtah albal, yani ni bongo langu litapumzika. Ukaambiwa bana, haya mimi nataka ufanye kazi siku 10, nitakulipa mishahara ambao kwamba siyawahi kukulipa katika siku nyingine zozote. Kweli wewe una akili, utakataa, utasema sitaki. Na wewe wajiona kwamba wahitajia, bila shaka niko tayari bwana, niko tayari. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka sistimu hii kabla ya watu kuweka sistimu ya hizi biashara na kazi. Akatwambia siku zote nyinyi mkifanya mema mtapata mema kama kawaida, lakini kuna siku mimi nimezitagua mema hayawi kama ya kawaida, mema yazidi. Haya mema, swala unayoswali sio tena swala ile ya kawaida, sadaka unayoitoa sio tena sadaka ya kawaida, amri bil maarufi unayoifanya sio tena kama ile ya kawaida. Masiku kama hayo ni haya ambayo kwamba yametukabili sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia wal fajr, ameapa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haapi kwa kitu ila kwa kuonesha utukufu wa kile kitu au kwa tahaddi, challenge. Mimi nina hizi, nyinyi muna zipi? Hizi ndio zangu. Mimi ninajua, mimi nina mwezi, mimi nina mbingu, Mimi nina ardhi, mimi nina majabali, mimi nina usiku, mimi nina mchana, mimi nina alfajiri, mimi nina wakati wa jua kutoka. Sasa Mwenyezi Mungu hakiapii kitu ila kile kitu chenye kinachoapiwa kina sehemu kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akaapa wal fajr, na apa kwa alfajiri. Wanazuoni wamekhtalifiana makusudio ya alfajiri hii, ni alfajiri ya kila siku au ni alfajiri gani? Ikhtilafu ni nyingi sana. Kuna wenye kusema kwamba ni alfajiri ya siku ya kwanza ya ile mwezi wa mfungo tatu. Wengine wakatuambia ni alfajiri ya ile yaumun nahr, siku ile mwezi 10, ile siku ya Idi ya mwezi 10 ndio alfajiri iliyoapiwa. Wengine wakatuambia ni alfajiri ya mwanzo ya mfungo 4 kwa sababu ndio kuanza mwaka. Ala kulli hal, kwa tafsiri zote hizi muhimu, Mwenyezi Mungu aliapa kwa wakati wa alfajiri. Kisha akatwambia walayalin ashr, na yaapia masiku 10, masiku. Layalin ni masiku ambayo masiku ni 10, mitana ni tisia, sababu usiku huja kabla ya siku. Siku zote usiku huja kabla ya siku. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameapa na masiku 10. Maana kuapa na haya masiku 10 ni kwamba ule usiku wa 11 ambao utakuwa ni wa mwezi 10 haumo, ushatoka katika layali na ashr. Ule usiku wa mwezi 29 wa mfungo pili, mwezi ukiandama kwamba tumeingia sasa, twahisabu hunu ni usiku wa mfungo tatu ndo waanza leo. Leo mathalan, leo tutaangalia mwezi leo, nafikiri ni 6 wa 20 kwa siku, kwa mwezi wa Kiarabu ni 6 wa 20. Ile 9 wa 20 sisi tuangalia mwezi, tukiuona ndo layali al-ashri yaanda hapo. Haya ndiyo masiku ambayo kwamba yametukuzwa, wa layali al-ashr, na masiku 10. Haya masiku 10 ni masiku matukufu sana katika masiku ya nyaka zote, bal wanazuoni wako katika kutofautiana, je, masiku haya na yale masiku 10 ya Ramadhani bora ni yapi? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, atuambia katika hadithi, ma min ayamin, hakuna siku, hakuna siku, alamalu salihu, amali njema, ahabu ila Allahi, zapendekeza zaidi hizo amali kwa Mwenyezi Mungu kufanyika katika siku kuliko katika siku hizi. Hizi siku ambazo kwamba ni layali na ashri, hizi siku ambazo kwamba ni layali na ashri ndiyo ni masiku ambayo kwamba hakuna masiku ambayo yapendekeza zaidi kufanyiwa amali njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku kama haya. Ma min ayamin afdalu inda Allahi min hadhihi al-ayyam ayyamul ashr, hakuna masiku ambayo yapendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku kama haya, yani haya masiku yatakaokuya ya mfungo tatu. Masiku kama haya twatakiwa tufanye nini? Asema fa akthiru fihinna, kithirisheni masiku kama hayo. Ehe, tukithirishe nini ya Rasulullah? Kutafuta nguo zaidi. Maana kumi la mwisho la Ramadhani likiingia, watu hawana tena hamu ya madarasa, hawana hamu ya tarawehe, hamu sasa idi yao, idi yao, idi yao. Lakini sharia haikutuambia namna hiyo. Sharia Mtume kumi la mwisho Ramadhani alikifanya itikafu, maanake hata hiyo idi msifikirie, fikiria itikafu. Na Mtume swalla sallam atuambia msifikirie idi, faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbir, kithirisheni saa zote mwete la ilaha illallah, la ilaha illallah wat-takbir, na mulete takbira fihinna, katika hayo masiku. Yani ikiandama Twatakiwa kila saa wewe ukikaa ulete takbir, ulete tahlil. Fa innaha ayamu tahlilin wa takbirin, hizo ni siku za kuleta tahlil na kuleta takbir. Wa dhikrullahi azza wa jalla, na ni siku za kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Wa anna siyama yaumin fiha, na kufunga katika siku hizi taadilu siyamu sana, ni kama kufunga mwaka. Hii ni mbali na somu ya siku ya Arafa, hatujaizungumzia Arafa. Hizi ni hizi siku 8. Ile somu ya Arafa kisha ilikuja fadhila zake mbali. Haya masiku yana ubora wake mbali kuwa ndani yake kuna siku ya Arafa, ambao siku ya Arafa ubora wake hauna mfano. Wametofautiana baina ya mambo yanayopatikana siku ya Arafa na yanayopatikana katika Lailatul Qadri. Wanazuoni wengine wakasema la, kwenye Arafa ni bora zaidi kwa sababu Arafa waijua ni leo. Lailatul Qadri huwezi kuijua, nkubahatisha, sijui leo, sijui, kwa sababu hadithi zimekuja tofauti tofauti kuelezea mwaka huu ilikuja mara hini, mwaka huu. Lakini Arafa haiji mwaka huu ikaja hivi mwaka, labda kwa hesabu yako ya kizungu utasema mwaka jana ilikuwa mwanzo mwanzo wa August, hiyo ni hesabu yako. Lakini Kiarabu siku zote Arafa huya ni mwezi tisia. Mwezi tisia wa mfungo tatu ndo huya Arafa miaka zote. Na huya Arafa kwa namna ambayo kwamba nyinyi ni mwezi tisia wenu. Maana tusibatilishe wale waliokuwa zama za nyuma wakasema basi wale walikuwa wakipata vipi? Manake zamani mtu akaenda hija mpaka akirudi waambia, nyinyi Arafa mulisimama lini? Sisi Arafa ilikuwa Jumatano, basi sisi huku ilikuwa Alhamisi. Yani hapo pengine ni mfungo sita ndo watu wamerudi kutoka hija, safari zilikuwa za tabu. Lakini leo kuna runinga, kuna mawasiliano ya internet. Yao sasa yao Saudia washatangaza Arafa itakuwa lini, au kiwa hayatangaza wiki hii watatangaza kabla hata mwezi hawaonekana wao kutangazia na Arafa kabisa. La, ile Arafa huwa yajulikana, si kama Lailatul Qadri. Na hapa napenda nitanabahishe jambo moja. Jamanini Waislamu, Mwenyezi Mungu ameapa walayalin ashr. Haiwezi layalin ashri kuingia kabla ya mwezi, haiwezi. Na haiwezekani Mwenyezi Mungu wengine awape layalin ashri, wengine awape layali tis'in. Itakuwa ni wewe umetaka, itakuwa ni wewe umetaka. Mwenyezi Mungu ataka kila mmoja apate fadhila za masiku 10. Kwa nini wewe ujichagulie masiku 9? Kwa lengo kwamba lakini Saudia Arafa ni siku kadhaa. Hili ni tatizo limetuingia sisi kukoseshana fadhila za masiku. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ameshazielezea wal fajri wa layalin ashr. Haya masiku yana fadhila zake. Kwa nini wewe uwe hutaki ila iwe ni layalin tis'i? Na kila mahala kuna mwezi. Juzi kuliposhikwa mwezi, kuna mmoja aliposti akasema, haya nyi msemao mwezi wa Saudia na mwezi wenu ni tofauti. Saudia umeshikwa na kwenu umeshikwa. Lakini suala mimi namuuliza, ulivyoshikwa Saudia ndivyo tulivyoshikwa kwetu? Virgina kule ulishikwa kamili kamili, ukazama. Sijui watu waliandama ile habari ya mwezi kushikwa. Kuna nchi ulishikwa kamili kamili, kuna nchi ulichelewa ulishikwa kidogo, kuna nchi ulichelewa kushikwa, kuna nchi ulichelewa kuwatwa. Na hili pia waliangalie, wasiseme tu ana Saudia pia umeshikwa, nyune na miezi ni tofauti, lakini angaliani time wao na sisi. Time tulianza moja, hatukuanza moja kwanza. Pili, namna ya kushikwa kwao, rudia zile picha uangalie uliposhikwa kwao na kwetu ni aina moja. Angalia na nchi nyingine. Masala mimi sitaki nikwambie kwamba haifai kufuata Saudia, nakwambia fuata, lakini hakikisha na wewe utapata layali na ashri. Layali na ashri ni kwamba ni masiku 10 kwa mitana tisia. Wewe ikiwa kwako ni mwezi haujaandama, ufuate mwezi ulioandama, utamaliza siku na utajikosesha siku, na ilikuwa una uwezo wa kuipata ile siku. Utamaliza siku, yani utajipunguzia siku, na ulikuwa unaweza kupata masiku tisia.
Ni sunna kufunga hizi siku tisia, ni sunna kufunga hizi siku tisia, ni sunna. Haifai tu kufunga siku ile ya Idi na mwezi 11 na mwezi 12 na mwezi 13, ni haramu, ni haramu kufunga, na ukifunga swaumu haisihi na madhambi. Lakini hizi siku tisia ni sunna kufunga, ni sunna, swaumu yake hubarikiwa zaidi, ibada zake hubarikiwa zaidi, kheri zake hubarikiwa zaidi. Haya masiku ni matukufu, lakini twatakiwa tuyapokee namna gani masiku kama haya? Wakati wewe unapojua kuna mtu mtukufu yuaja kwako wewe, bila shaka kutakuwa kuna maandalizi fulani umepanga, waona haya yastahiki kumpokea mtu fulani. Masiku matukufu yaja. Je, masiku kama haya tunataka tuyapokee namna gani? Mwanzo kwa tauba, kwa tauba. Bila shaka ikiwa kuna mtu atakuja kukutembelea na mtu kama ule uliwahi kumkosea na yeye atakakuja, mwanzo ukizungumza naye, mashallah, karibu sana na bwana, kadhalika bwana, samehe bwana, siku ile unajua sikukusudia bwana, manake ataka aje kwako na wewe roho yako na yeye safi, si ndio? Si ndio watu wataka namna hii? Mtu aje kwako, aje kwako, ashukie kwako, na wewe baina yako wewe na yeye roho zenu hazina tashwishi. Kwa hiyo na wewe haya masiku ya Mungu. Vipi wewe Mwenyezi Mungu akuletea masiku matukufu na wewe na yeye Mola muko mbali, umemkimbia? Kwa hiyo kwanza jisafishe, na kujisafisha si maana kuingia choni au kutafuta shampoo na sabuni, ni kwa tauba sadiqa, taubatan nasuha. Tubie kwa Mola wako, utake msamaha, ili ndio utapata hii bonus. Vipi utapewa bonus na wewe mzima ni mchafu? Tujalie, mimi nimekupa asali nikakwambia bwana, hii asali ni yako, lakini mimina kwenye chombo nipe mwenyewe kikeni changu. Umekwenda umekiona chombo chako nkichafu, kwa kuwa watakunregeshea mimi kikeni changu, utakwenda mimine vile vile kwenye chombo kichafu, na asali ni yako. Lazima kile chombo ukifanya nini? Utakisafisha. Kwa hiyo na wewe haiwezi kushuka hizi fadhila zitakazoshuka, rahma zitakazoshuka, hizi bona zitakazopatikana katika hii miezi, ikiwa moyo wako bado ni mchafu. Na moyo huchafuka kwa maasiya, moyo huchafuka kwa hikdi, moyo huchafuka kwa hasad, moyo huchafuka kwa kupenda utesi, moyo huchafuka kwa kila cha baya. Safisha moyo wako. Ikiwa kuna mtu umeteta naye, fanya qul islahu lahum khair, suluhisha baina yako wewe na baina Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Suluhisha baina yako wewe na baina ndugu zako. Kama una utesi, patana naye ulioteta naye. Kama una dhulma, umemdhulumu mtu, mregeshee dhulma yake, mregeshee haki yake. Umemkosea mtu kwa neno, mwambie bwana, mimi niliwahi kukukosea na kuomba msamaha. Ili na wewe masiku kama haya, ikiwa kuna misamaha yagawanywa, na wewe ustahiki kupata, au hutaki au wewe huhitaji mazuri kutoka kwa Mola wako, yatakiwa siku zote uishi namna hiyo. Lakini hii ni ofa maalumu kwa siku maalumu, kwa nini uipoteze? Asa inshallah taala iwe ni taufiki, ufuze wewe waishi masiku yote, wewe ni layali na ashr. Kwa nini? Kwa sababu ushapata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haswa ikiwa kwamba kweli umezipokea siku kama hizi kwa taubatan nasuha, tauba ya kutorejelea tena yale makosa ulikuwa ukiyafanya. Kwa hiyo kitu cha kwanza chatakiwa tupokee kwa taubatan nasuha. Kitu chingine, kuepuka mabaya, kuepuka maasiya. Usiupokee huu mwezi hizi siku na wewe bado uko katika mukhalafa, na wewe bado uko katika kukosea, na wewe bado uko katika kufanya mambo ambayo kwamba ni kinyume na hayafai, itakuwa haina maana. Haya masiku ni matukufu. Masiku kama haya kadhalika, katika mambo ambayo kwamba yapatikana katika masiku kama haya ni kudhahi katika siku ya Idi. Kwa kuwa kudhahi ni siku ile ya Idi, kudhahi yaanza siku ile ya Idi baada ya swala ya Idi. Kudhahi ni kutinda mnyama, ni sunna ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameisisitiza sana na akatwambia mtu hufutiwa madhambi kwa damu ile ya kwanza inayoteremka wakati akitinda. Kutinda ima utinde mbuzi mwenye miezi miwili, miaka miwili kwenda mbele, au kondoo mwenye mwaka mmoja kwenda mbele. Na kutinda ikiwa ni ng'ombe ataka miaka miwili kwenda mbele. Na ng'ombe waweza kushirikiana watu saba mkatinda, na ngamia miaka mitano kwenda mbele mwaweza kushirikiana pia watu saba. Ng'ombe watu saba na ngamia watu saba. Ama mbuzi ni mtu mmoja na kondoo ni mtu mmoja. Mbuzi na kondoo bora, kondoo bora kushinda mbuzi. Ila watu hawapendi kwambia kondoo kutia maradhi, kondoo hutoa maradhi, hatii maradhi, lakini watu hawapendi. Lakini kisharia waona kondoo umeambiwa mwaka mmoja atosha. Mbuzi hatoshi wa mwaka mmoja, mpaka lazima miaka miwili, kwa sababu kondoo wa mwaka mmoja ashakamilika. Mbuzi huwa bado hakijakamilika, nyama yake haijashikana wa mwaka mmoja. Na kuna mbuzi ambao hawafai, kama alivyosema Mtume swalla sallam, la yajuzu fil adhahi arba'atun, wanne hawa hawafai. Al-aura albayinu auruha, kipofu ambaye kipofu haoni, mbuzi kipofu, kondoo kipofu hafai kutindwa katika udhiya. Wal arja albayinu arjuha, kiguru hafai, mbuzi kiguru hafai. Kadhalika alokatwa mguu, umekatwa kabisa ule mguu, katwa guu lake, hafai. Wengine na wanne alokatwa kama ni kondoo amekatwa tako lake, futwa lile tako, pigwa panga, memeweza kuishi pia huwa hafai. Kwa hiyo ni lazima uangalie hayawani ambaye hana ila. Sasa hapa nataka kutanabahisha maudhui masala haya. Yule ambaye kwamba ana azma kwamba mara hii ni mimi nataka nitinde, ni uzuri ujitindie wewe mwenyewe, na ni uzuri pia ikiwa una uwezo uwatindie watoto wako, mke wako, babako, mamako, ni uzuri, ni sunna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ni rahma, aliwahi kutinda, akatinda akasema huyu ni wangu, akatinda akasema huyu ni wa familia yangu, kisha akatinda akasema huyu nimewatindia katika kila ummati Muhammad ambaye hana uwezo wa kutindia, mimi nimemtindia leo. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Utapata wapi mtume kama huyu? Angalia anavyosikitikia, kuna umma katika ummati wangu hawawezi kutinda, mimi nawatindia. Lakini akatutaka na sisi mwenye uwezo atinde kwa mwaka mara moja, atakiwa udhahi wewe. Na ni uzuri ikiwa wewe mwenyewe wajua kuchinja, chinja mwenyewe. Hata kama mwanamke ajua kuchinja, ni uzuri achinje mwenyewe. Unajua katika sharia hakuna masala mwanamke hafai kuchinja, mwanamke hafai kuchinja. Na kuna wanawake wengine ni mahodari kutinda hata kushinda sisi wanaume. Kuna wanaume hataki aona kuku utindwa lazima afunge mato, hawezi kuona damu kutoka. Sasa ikiwa mwanamke ajua mwenyewe kutinda, lakini ni hayo mbuzi, sio utinde kuku, mbuzi au kondoo. Ajua kutinda atinde mwenyewe. Hajui ahudhurie kule kutinda, ahudhurie yani aweko pale sehemu ya wakati ule akitindwa. Sasa wale watakao kutinda, walotiania wataka kutinda udhiya, ni uzuri mwezi ukiandama tu. Sikiza vizuri hapa, wewe una azma mara hii inshallah nitaka kutinda, ni uzuri mwezi ukiandama tu ujizuilie, kama hadithi iliyokuwa katika Sahihi Muslim na wengineo wameipokea ila Bukhari peke yake, lakini maimamu wengi wameipokea hadithi hii ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha hallat alaikum hilala dhilhijja wa arada ahadukum an yudhahi falyamsik an adfarihi wa sha'rihi. Ukiandama mwezi wa Dhulhijja na mmoja wenu ikiwa ataka kuchinja, basi ajizuilie asikate kucha wala asikate nyele. Si uzuri. Madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal ni haramu, ama madhhabu yetu sisi Imam Shafi ni karaha. Hutakiwi unyoe, hutakiwi ukate kucha mpaka baada ya kutinda. Ukitinda na wewe nenda katinde yenyewe, ukitinda na wewe tinda kucha. Kwa nini? Mtume swalla sallam hakuelezea kwa nini, amesema faliyumsik, ajizuilie, wewe jizuilia. Wanazuoni wamekuja wakasema lengo kwa sababu uzito ulionao wewe Ule mnyama atakwenda kukushuhudilia. Sasa hutaki upunguze hata nyele, yani itakushuhudilia na kila kitu kilioko mwilini wako kwa kadiri ya vitu vilioko mwilini. Ukipunguza nyele umejipunguzia vitu wewe. Tumefahamu hapa? Kwa hiyo ni sunna, ni sunna, ni katika sunna kwa anayeazimia kutinda asikate nyele, subiri Idi mara hii wewe utanyoa baada ya kuswali Idi. Manake kule kutinda huwa baada ya swala, haifai kutinda kabla ya kuyaswaliwa. Ni lazima uhakikishe kutinda iwe baada ya swala, kwa sababu ukitinda kama katika hadithi Mtume swalla sallam asema man salla salatana wa dhabaha dhabihatana, yule atakayekuswali na sisi kisha akachinja, fadhaka shatun udhiya. Ama yule atakayekutinda kisha ndio akaswali, fadhaka shatu lahmin, huyo ni mbuzi wa kula tu. Na ni uzuri katika ule mbuzi wa udhiya ugawanye mafungu matatu kama ilivyokuja katika hadithi. Fungu moja ikiwa si hukuweka nadhiri, watinda ni sunna tu. Ama nadhiri ni kule kusema nimeilazimisha nafsi yangu mara hii ni kuchinja, pale itakuwa ni lazima uchinje. Lakini la, we mwenyewe mimi nimeweka azma mara hii na mimi nitatinda, upate zile thawabu. Ugawanye mara tatu. Fungu moja wape maskini, fungu moja kula wewe, fungu moja eka akiba ule siku nyingine. Ilikuwa kula wewe wewe. Wengine wakatuambia la, mafungu matatu, mmoja wape jamaa zako, mmoja wape maskini, mmoja jilie wewe mwenyewe. Na yafaa kuchinja siku hizi tatu, yani mwezi 10, mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13, mpaka mwisho wa mwezi 13 ndio mwisho wa kuchinja. Kwa hiyo waweza kuchinja kama mko watu wanne nyumbani, siku ya kwanza akachinja mmoja, siku ya pili akachinja wa pili, siku ya tatu akachinja watatu, siku ya nne akachinja wanne, na nyote ni sawa sawa. Hakuna ami basi nitaka ile siku ya Idi ndio mimi. Atindao mwezi 13 na atindao mwezi 10 ni sawa sawa, hakuna tofauti katika thawabu, kwa sababu zile siku zote ni siku za kufanya nini? Za kudhahi. Shati tufahamu, manake wengine kila mmoja, wengine wana mbuzi karibia 10, hutinda wote siku ile, kisha kwa huzengea henda nyumba hii hodi, kuna friji neke ya nini simweke hai? Tinda siku ya pili, leo tinda wawili, kesho wawili, kesho kutwa wawili. Kadhalika kuna siku ya Arafa, nikimalizia, ni siku muhimu sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema ahtasibu ala Allah annaha yukaffiru sanata almadhiya wal atiya, natarajia kwa Mwenyezi Mungu mwenye kufunga Arafa itamkafiria dhambi za mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Imam Shafi asema maana mwaka utakaokuja ni dalili ya kuwa wewe ukifunga Arafa hufi. So utafutiwaje madhambi kama wewe utakufa? Si nshati uwe uishi ndio ufutiwe madhambi? Hapa watu wengi watafunga maana kwa kuogopa kufa. Yukaffiru sanata almadhiya wal atiya. Na hapa ndio wanazuoni wakasema, angalia ummati Muhammad, saumu ya Ashura hufuta mwaka mmoja tu, saumu ya Arafa miaka miwili, kwa sababu saumu ya Ashura imefungamana na Nabii Allah Musa, saumu ya Arafa imefungamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonesha kwamba mtume ni zaidi ya mtume Nabii Allah Musa. Ona, kwa ummati Muhammad ikawa ni miaka miwili, ilipokuwa kwa Banu Israili ikawa mwaka mmoja tu, yukaffiru sanatan madhiya saumu ya Ashura. Ama ya Arafa yukaffiru sanatal madhiya wal atiya, hufuta mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Hata kama hutoishi, ile kufutiwa madhambi ni jambo dogo, lakini ikiwa umefunga, ukifunga kweli, nini maana ya kufutiwa madhambi? Maana ikiwa umefunga zikafungika, Mungu hukupa kwenye hifadhi kawawezi wenye kufanya madhambi, na ikiwa mwenye kufanya ukawa mwenye kutaka tauba, ndio maana yake. Jamanini, si kila afanyao madhambi hutaka toba. Kule kuwafikiwa kutaka toba yale madhambi uliyofanya ni neema kubwa. Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu. Mwenyezi Mungu asitupe mitihani katika taa wala katika dini insha Allah taala, na makosa yoyote tuliyoyafanya insha Allah yawe yenye kufutika. Mwenyezi Mungu atupe umri tawil katika taa, na walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, bila ya kumsahau mzee wetu Sheikh Ali Ghaithan, mgonjwa miskini, tumuombeeni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amfanyie sahali.
Mambo mingi yamekharabatika hapa msikitini kwa kuwa yeye ni mgonjwa. Hatumwombei kwa ajili ya hayo tu, tumuombea astahiki kuombewa, na yoyote yule mwenye mgonjwa inshallah Mwenyezi Mungu ampe afya. Lakini yeye tumkusudia hasa, tumwambia Allahumma rabban nas mudhhibil bas ishfi anta shafi wa afi anta almuafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alaman. Nas'alu Allah alkarim rabbal arshil azim an yashfiyahum wa yuafihim. Nas'alu Allah alkarim rabbal arshil azim an yashfiyahum wa yuafihim. Nas'alu Allah alkarim rabbal arshil azim an yashfiyahum wa yuafihim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.